Yes, mpenzi mtazamaji, taarifa kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden ametembelea Florida kujionea hasara ya kimbunga Milton. Rais wa Marekani Joe Biden amejionea mwenyewe kabisa hasara ambayo imesababishwa na kimbunga Milton katika jimbo la Florida, ambapo baadhi ya wakazi wanaendelea kutafakari uharibifu wa kimbunga Helene ambacho kilitokea mwishoni mwa Septemba. Eneo hilo limeathiriwa vibaya pamoja na vimbunga ambavyo vimefuatana, Biden alisema baada ya kujionea hali akiwa katika helikopta ya Marine One katika ufukwe wa magharibi mwa Florida kuanzia Tampa mpaka St. Petersburg. Wanasema jumla ya watu 17 walifariki katika jimbo hilo kutokana na kimbunga hicho, wengi wao ikiwa ni kutokana na upepo mkali ambao umesababishwa na kimbunga hicho. Akiwa ardhini, Biden alijionea vifusi ambavyo vimejaa barabarani pamoja na miti ambayo imeanguka. Kiongozi huyo pia amepongeza wakazi katika maeneo ya magharibi mwa Florida kwa kusaidiana wakati wa janga hilo, na amesema pia kuwa umeme umerejeshwa kwa wakazi milioni 2 kati ya takriban milioni 3 ambao waliathiriwa na kimbunga hicho. Amesema kuwa maelfu ya wafanyakazi wa umeme kutoka katika majimbo 43 pamoja na Canada wapo katika jimbo hilo ili kukarabati mifumo ya umeme. Pia amesema msaada wa dola takriban milioni 612 kutoka katika serikali kuu imetangazwa kwa ajili ya kusaidia waathirika wa vimbunga Helene pamoja na Milton. Idara ya kitaifa ya hali ya hewa imesema kuwa mafuriko ambayo yanatarajiwa kuendelea katika maeneo ya Tampa Bay pamoja na Sanford kutokana na kuongezeka kwa maji katika mito. Kule Korea Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imeonya kuwa wanajeshi wake wapo tayari kukabiliana na Korea ya Kusini. Korea Kaskazini imesema kuwa wanajeshi katika mstari wake wa mbele wako tayari kufanya mashambulizi dhidi ya Korea Kusini na kwa hivyo kuongeza hali ya taharuki kwa hasimu wake huyo ambaye anadaiwa kurusha droni ambazo zimeangusha vijikaratasi katika mji mkuu wa nchi hiyo. Korea Kusini haijakiri wala kukanusha madai hayo, lakini imesema kuwa ipo tayari kuharibu kabisa au kuiadhibu Korea Kaskazini iwapo usalama wa watu wake utaathiriwa. Korea Kaskazini imedai kuwa Korea Kusini ilirusha drone ambazo zimeangusha vikaratasi katika nchi hiyo ambavyo vina propaganda kuhusu nchi yake mara tatu mwezi huu, huku ikiahidi kwamba kujibu vikali kabisa iwapo hilo litafanyika tena. Kupitia katika taarifa katika vyombo vya habari vya serikali siku ya Jumapili, Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini imesema kuwa jeshi lake limetoa amri ya kupelekwa kwa silaha pamoja na wanajeshi karibu na mpaka wa Korea Kusini wakiwa tayari kuanza mashambulizi. Siku ya jana Jumapili, dada mwenye nguvu wa kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alieleza kuwa hatua ya kujiangamiza ni onyo kutoka katika Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini kwamba utawala wa Korea Kaskazini utamalizwa iwapo utadhuru raia wa Korea ya Kusini. Korea Kaskazini mara kwa mara hutoa onyo za aina hiyo kila anakuambia kunapokuwa na uhasama ambao unaongezeka kati yake pamoja na Korea au Marekani. Kule nchini Spain, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wameandamana kudai nyumba za bei nafuu. Maelfu ya watu wameandamana mjini Madrid nchini Spain siku ya leo kudai nyumba za bei nafuu, huku bei ya kukodisha nyumba ikipanda juu zaidi. Chini ya kauli mbiu nyumba ni haki, sio biashara, waandamanaji walitoa wito wa kupunguzwa kwa kodi na kuimarishwa kwa hali ya maisha. Serikali inakadiria kuwa takribani watu 22,000 wameshiriki katika maandamano hayo, japokuwa waandamanaji wanadai kuwa watu wamefikia takribani 150,000. Mnamo mwezi wa Julai, serikali ya Spain ilitangaza msako dhidi ya nyumba za kuishi kwa muda ama pia za likizo za muda mfupi kuthibitisha kama zina leseni za kukodisha. Katika maandamano tofauti huko Barcelona, raia tayari wamelalamika dhidi ya utalii wa kupita kiasi katika mji huo maarufu wa pwani. Sasa wanahoji Uamuzi wa mamlaka kuandaa kombe la Amerika mwishoni mwa msimu wa kiangazi ambao unaoshuhudia watalii wengi ambao watazuru katika nchi hiyo. Pale nchini Uingereza tunaambiwa David Lammy kuhudhuria mazungumzo ya Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ataungana leo hii na mawaziri wenzake wa EU kwa mara ya kwanza ndani ya miaka miwili, huku serikali ya nchi hiyo ikilenga kujenga upya uhusiano pamoja na Ulaya. Wizara ya mambo ya nje ya Uingereza imesema kuwa Lammy ataungana na kundi la mawaziri 27 wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya kwa mazungumzo huko Luxembourg kuhusu Mashariki ya Kati pamoja na vita nchini Ukraini. Mkuu katika sera za kigeni wa umoja huo wa Ulaya Josep Borrell ametoa mwaliko kwa Lammy ambao ulifuatia ziara ya hivi karibuni ya waziri mkuu wa Uingereza Starmer huko Brussels, ambapo alijitolea kujenga uhusiano huo hata baada ya nchi hiyo kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Lammy amesema ziara hiyo ni fursa kwa Uingereza kurejea mezani kujadili masuala muhimu zaidi ya kimataifa pamoja na jirani zao hao wa karibu kabisa, na pia kuimarisha uhusiano wa washirika wao wa Ulaya ili kuwafanya wote kuwa salama zaidi. Mpenzi mtazamaji, tutoke basi Uingereza turudi katika bara letu hili hapa la Afrika, na moja kwa moja twende mpaka pale nchini Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba mtuhumiwa wa mauaji ya kimbali ya Rwanda amefutiwa mashtaka. Mfanyakazi wa zamani wa Umoja wa Mataifa na kiongozi wa waasi wa Kihutu Callixte Mbarushimana amefutiwa mashtaka nchini Ufaransa. Mahakama moja mjini Paris imetangaza kuhitimishwa kwa kesi hiyo kwa kukosa ushahidi wa kutosha katika kesi hiyo, ikisisitiza kuwa hakuna taarifa zozote ambazo ziliwezesha kuthibitishwa kwa uwazi kabisa kuwa mtuhumiwa alijihusisha na vitendo vya uhalifu. Mbarushimana mwenye umri wa miaka 61 na aliyeshtakiwa tangu mwaka wa 2010 kwa uhalifu dhidi ya binadamu amekuwa akikanusha mashtaka hayo na kusema kwamba hana hatia yoyote baada ya mauaji ya kimbali. Kiongozi huyo alikimbia nchini Rwanda kisha kupewa hadhi ya ukimbizi nchini Ufaransa mwaka wa 2003. Na mpenzi mtazamaji, pale Kongo tunaambiwa nchi hiyo pamoja na Rwanda zimekubaliana juu ya mpango wa usalama wa mashariki mwa DRC Congo. DRC Congo pamoja na Rwanda wametia saini juu ya mpango wa usalama wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao hatimaye unaweza kusababisha kuondolewa kwa maelfu ya wanajeshi ambao Kigali inaamini kwamba kuwapeleka katika eneo la machafuko, tovuti ya habari ya binafsi imeripoti. Tangazo kuhusu makubaliano hayo limetolewa na serikali ya Angola ambayo ni mpatanishi wa Umoja wa Afrika yani AU pamoja na mzozo wa mashariki mwa Kongo, lakini uthibitisho rasmi bado haujatolewa na nchi hizo mbili.